Ni udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Msaina na leo ikiwa ni April 12 siku ya Jumatatu, karibu sana. Karibu sana katika wasaa huu wa kutazama vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania vimeandika nini, na leo ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Zanzibar Leo pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Pia ninayo magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Za Spoti. Haya ndiyo magazeti ambayo tutakwenda kuyatazama kwa uzuri zaidi, kwenda kuangalia habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti haya. Lakini kwanza nikushukuru kwa kuchukua muda wako kuungana na sisi. Bonyeza like, subscribe, kisha acha mawazo yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikia kupitia udukuzi wa magazeti ya siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze kwa kulitazama gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika simulizi za Mbowe, akaunti zake kufilisiwa, aeleza alivyokimbilia kuwekeza Dubai, Afrika Kusini. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Ndiyo habari ambayo imepewa kipaumbele kwa kiasi kikubwa, lakini gazeti la Nipashe limepambwa na picha ya Rais Museveni pamoja na Rais wa Tanzania Rais Samia. Lissu aomba kuzungumza na Rais Samia. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Samia Museveni waeleza fursa bomba la mafuta. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia yaliyomo ukurasa wa 6, CAG mikopo ya HESLB inaumiza watumishi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika serikali yatoa bei elekezi Ramadhani. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Nipashe. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma vizuri kabisa gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Ripoti ya CAG Zitto aibuka na hoja za trilioni 3.6. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ni CRDB yatoa milioni 10 chakula kwa watoto wenye mahitaji. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kuhusiana na ripoti ya CAG kutoka kwa Zitto, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nikiachana na gazeti ya Nipashe, gazeti jingine nililonalo ni gazeti la Mwananchi. Lenyewe limeandika Mbowe afunguka akitema nyongo, aeleza alivyofungiwa akaunti zake za benki kuwekeza nje, atoa msimamo wa Chadema, amwandikia barua Rais Samia. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Rais Samia atoa maagizo mapya, mkataba wa bomba la mafuta wasainiwa, Magufuli atajwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Zitto akomaa na shilingi milioni 52 akaunti ya DPP. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 4. Tukiachana na habari hizo zilizopewa kipaumbele, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mashine ya shilingi milioni 652 ya barakoa majanga. Habari hii ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia TPSF yaomba serikali kuondolea vikwazo. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika TAKUKURU faili la bosi wa TPA tayari bado CAG. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema yaomba kuonana na Rais Samia. Mbowe asema hotuba yake imegusa mioyo yao, adai hawakusudii kumzingua TRA, wafungua akaunti zake, apata chanjo ya korona. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Rais Samia Museveni waandika historia mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Zitto, miradi ya kimkakati izidi kupewa kipaumbele. Undani wa taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini SMZ yatangaza bei elekezi ya vyakula Ramadhan. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Majira utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia mikononi mwangu ninalo gazeti la Uhuru.
Uhuru lenyewe limeandika Rais Samia Museveni wafunguka mambo mazito, ni kuhusu ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania. Samia asema litatengeneza fursa lukuki za ajira wananchi wa pande zote mbili, kufungua ukuaji wa uchumi. Museveni afunguka kilichochochea nchi yake kulipitisha Tanzania, asema ni ushindi mwingine baada ya ukombozi. Wasomi waeleza mambo muhimu ya kuzingatiwa, wataka vijana kuchangamkia nafasi zitakazotengenezwa. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa wa pili, gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni CAG afichua upigaji wa mamilioni jijini Dar es Salaam Kinondoni. Tingatinga lanunuliwa kwa shilingi milioni 359, mkopo wa shilingi milioni 33, kocha wa KMC zapotea angani. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni wananchi wasomi wataka wabunge wasisahau mwelekeo uliotolewa na JPM. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Wizara ya Mifugo na Uvuvi yaanika mikakati kuingiza nchi uchumi wa buluu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Sasa tuligeukie Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari iliyopewa kipaumbele ni utaalamu katika SACCOS utaongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, Hemedi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Ayub ahimiza upatikanaji wa habari sahihi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika SMZ yatangaza bei elekezi ya bidhaa za vyakula. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Othman akutana na Tume ya Haki za Binadamu Tanzania. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika waziri aitaka ZAWA kuandaa mpango wa dharura kukabili ukosefu wa maji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Zanzibar Leo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Zanzibar Leo ili upate kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari kama yalivyo magazeti mengine, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia Suluhu, Museveni wateta, pamoja watia saini mkataba wa kukamilisha bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanzania, wasema ushirikiano utasaidia ukuaji wa uchumi wa Afrika Mashariki kupitia bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1445. Bomba litakapokamilika litatengeneza ajira 10,000 na kuwa na uwezo wa kusafirisha mapipa bilioni 6.5. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe likiwa limepambwa na picha ya Rais Samia pamoja na Rais Museveni wakisaini mkataba huo nchini Uganda. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Jamvi la Habari ni balozi Uholanzi nchini ahidi kusaidia Tanzania ufugaji wa samaki. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Bilioni 12.6 zatumika ujenzi wa daraja la Magara mkoani Manyara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, ili uweze kupata kwa undani zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Sasa tugeukie habari za michezo katika magazeti mbalimbali ya Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mdomoni mwa Waarabu CAF, Gomez atamba yoyote aje tu. Gazeti la Champion lenyewe limepambwa na picha ya kocha wa Simba Didi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Champion ni Juma Mwambusi ashtuka, amsuka upya Saido Yanga, Gomez tutashinda mechi zote za ligi, Ninja hii siyo Yanga tunayoijua. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti la Champion katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Champion, striker Simba, mastriker Yanga hawana utulivu. Habari hii inapatikana pia katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Tukiachana na gazeti la Champion, ninalo gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandikwa Jangwani yote kuhamia TFF. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Simba ile 8 bora CAF, Hapa zimeonyeshwa timu mbalimbali ambazo zipo katika nafasi 8 za CAF, ikiwa ni idadi za mechi zilizocheza pamoja na pointi zao. Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Gomez kiroho safi wa Arabu presha tupu, Mwambusi atuliza mashabiki, Arteta ashindwa kujizuia Arsenal. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini sare ya muibua Mfaransa Yanga, habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa pili ni ligi kuu Jumatano Aprili 14, Simba versus Mtibwa saa 1 usiku kwa Mkapa. Habari hii nayo ipo katika gazeti lako la Mwanaspoti. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakwenda kusoma kwa undani zaidi hiki ambacho kimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti la Za Spoti ambalo lenyewe limeandika KMKM bado yapigia hesabu ubingwa Zanzibar, Mwambusi sare ya mvuruga, Jang'ombe Boys yazindua mfumo wa kielektroniki. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Za Sport. Lakini nao Black Stars inaweza kutwaa AFCON. Habari hii ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Za Sport. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Za Sport ni CONIFA yaundiwa kamati. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Za Sport. Lakini pia Guardiola Haaland ni hatari. Habari hii ipo katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Za Sport. Jipatie nakala yako ya gazeti hili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kumbuka Za Sports ni michezo, burudani na utalii. Mtazamaji wa Toka Zamani TV, hayo ndiyo magazeti ambayo nimepata fursa ya kuyatazama na kuona jinsi yalivyoandika katika kurasa za mbele za magazeti haya. Huu ni udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti vya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa sasa. Usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV ili uweze kupata taarifa za matukio mbalimbali yanayotokea. Kikubwa, bonyeza like, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa ya habari mpya kupitia Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.